Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. Ombi la Nasibu Abduli alimaarufu kama Diamond Platnumz kwa Watanzania limezua tafulani kwa baadhi ya watu ambao walikuwa bado hawajaelewa, lakini at the end ameliweka clear zaidi kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram.
With me has billion. Has billion.
Na Has_Billion nilivyoipata hii nikasema sina budi kuisogeza zaidi karibu na masikio yako, na lengo langu lilikuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna update ambayo inakupita mara punde inapokuwa imejitokeza. So we kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea hapa ndani ya HBTV, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, kibonyeze mara moja tu, then bila Has_Billion hakikisha kwamba kila story town unakutana nayo kupitia hapa ndani ya HBTV, and this is how we do.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Msanii wa kizazi kipya nchini Tanzania alimaarufu kama Mbosso Khan amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameendelea kuzikonga nyoyo za mashabiki wake, lakini pia ameendelea kuwa moja kati ya watu ambao wanamfanya bosi wake aendelee kujivunia uwepo wake pale ndani ya Wasafi.
With me has billion. Has billion.
Na moja kati ya vita ambavyo vimeendelea kujithibitisha zaidi juu ya hili ni the big boss mwenyewe ambaye amekuwa akimsifia zaidi Mbosso, anamzungumzia Mondi ama Chibu Dangote kutumia peji nyingi mpaka vyombo vingine vya habari, jambo ambalo limemfanya mpaka Mbosso mwenyewe kuweza kufikia hatua ya kufanya exclusive interview, akasema pasipo uwepo wa Diamond kwenye maisha yake basi yeye hawezi akawa yule ambaye tumekuwa tukimfahamu. Na vile Has_Billion nilivyoipata hii, ikanibidi nikusogezee moja kwa moja kupitia hapa ndani ya HBTV, na hiki ndo moja kati ya vita ambavyo amevisema the big boss ama ameviomba zaidi kwa Watanzania ambao wameamua kutumia muda wao kuweza kuwakabidhi Wasafi, I mean WCB, sasa kwenye upande zaidi ule wa music, kwa kile ambacho anaona yeye akifanyiwa hivyo basi itakuwa ni vema zaidi kwenye ulimwengu wa mziki especially wa kwao. Kwa kutumia page mama zaidi ile ya Instagram, Nasibu Abduli ameandika maneno yafuatayo: tunachokuomba toka kwenu, yani tunachokiomba toka kwenu, hapa inaonekana amekosea, yani typing error, ni support tu. Kile chumba cha studio tuachieni sie vijana wenu, tutamalizana nacho, ni mawe juu ya mawe tu. Hashtag maajabu by King Khan at Mbosso underscore out now, link in his bio at Mbosso underscore. Nasibu Abduli ametumia page yake hii mama zaidi ya Instagram akuweza kuposti picha ambayo unaweza kuwa unaiona hapo, ambayo inaonyesha jina ambalo limeandikwa Mbosso na pia neno maajabu, na chini likiwa limeandikwa maneno yafuatayo: Studio Imagination Sound at O and Wasafi Records, Producer Moody Gas and Razor Kraski. Hivi ndivyo ambavyo ameweza kuandika ama ndivyo ambavyo caption imeachiwa kutumia au kurasa mama zaidi ule wa Instagram. Na Has_Billion nilivyoipata hii nikasema sina budi kuisogeza kama ilivyo ili nihakikishe kwamba haupitwi na chochote kitu ambacho kimeandikwa na Nasibu Abduli. Hivi ndivyo ambavyo mambo yako yanaendelea. E bwana, kama hujafanikiwa kupita kwenye hii video, of course ni mmoja kati ya kazi nzuri zaidi. I mean, kama hujafanikiwa kupita kwenye audio hii ambayo ameiachia, video bado by the way hajaiachia, ni audio tu pekee ambayo ameweza kuiachia, na ni muda mfupi ambao umepita, yapata saa moja tu ndo ambalo limepita. Mbosso Khan anafanya vizuri, of course ni moja kati ya nyimbo ambazo mapokezi yake yanaonekana kuwa mazuri na hayana tatizo kabisa. Mimi naomba nikusogezee sehemu mojawapo ya uchambuzi wa kile ambacho kimejitokeza kwenye hii nyimbo, especially kuanzia views ambao wamepatikana, kuanzia likes ambazo zimepatikana, Comment ambao wamepatikana, dislike pia ambazo zimepatikana kwenye hii nyimbo, na at the end unaweza kufahamu ni kwa kiwango gani ambavyo nyimbo imepokelewa, especially na wale ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi kazi ambazo amekuwa akizifanya. Na hivi ndivyo ambavyo takwimu kamili inaonesha. Kwa kwanza kabisa ina views wapatao 14,000, yani 14K views kwenye page na ukurasa wake mama zaidi ule wa YouTube. Lakini katika hao watu wapatao 14,000, Mbosso amefanikiwa kuwa na likes zipatazo 1,700 ambazo zimepita kwenye page yake mama zaidi ile ya YouTube, na hapo ndipo ambapo unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambavyo huu wimbo umeweza kukubalika. Yani ni ndani ya muda mfupi, ndani ya dakika zisizozidi zaidi ya 24, lakini idadi ya watu ambao wamefanikiwa kuweza kutazama hapa ni wengi zaidi. Unaweza kuimagine kwa namna gani ambavyo imekuwa ni kubwa zaidi, na mpaka ninavyoongea hivi imeshamaliza dakika zipatazo 60 ambayo ni kama average ya saa moja kabisa limetimia, lakini bado idadi ya watu wanaonekana kuwa kubwa zaidi, hawajaongezeka kihivyo. Nadhani ni kutokana na takwimu za kimtandao zaidi, lakini kwa kifupi ni kwamba nyimbo imefikia hatua hiyo ya kukubalika zaidi. Yani katika watu 1,700 kuna watu wapatao 28 ambao wamedislike hii video, na unaweza kuona ni kwa kiasi gani ama ni kiwango gani ambacho kinapelekea huu wimbo kuwa moja kati ya nyimbo ambazo huenda zikawa ni kubwa. Zikimaliza masaa 6 tutaona feedback, na kama itafanikiwa pia ikamaliza masaa 24, nadhani tutakuwa na feedback kamili sasa kwamba mapokeo ya huu wimbo yatakuwa yako kwenye level zipi pale ndani ya WCB Classic Baby. E bwana, hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea, na ndo ombi kubwa zaidi ambalo ameliachia Chibu Dangote kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram, na nilipopata hii airtime nikasema ngoja niisogeze pia karibu na masikio yako ili ukapate kuona nini ambacho kinaendelea. But kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea ndani ya HBTV, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na make sure umebonyeza pia alama kikengele ambacho inajitokeza ili uendelee kujipatia update nyingine nyingi zaidi mara punde zinapokuwa zimetufikia. Nikutakia time njema na wakati mwema. Of course kwa Waislamu ndugu zangu niwatakie ni mfungo mwema, kwa Wakristo pia niwatakie nyakati njema zaidi. But bwana, dada zetu, jitahidini sana amkae mfumo ambao unaweza ukawasaidia wote ambao wamefunga, especially kaka zetu wa Kiislamu wasiingie kwenye majaribu. Na by the way pia kwa wale ambao ni Wakristo, nadhani ni time njema kuhakikisha kwamba muda ule ambao Waislamu wanakuwa wamefunga, bwana, jilinde, hata unapokuwa unapata chakula chako basi isiwe kwenye mazingira ambayo kila mmoja anakuwa anakuona, especially wale ambao wako kwenye mfungo wa Ramadhan. Na hii ni moja kati ya point ambayo nimeipata kutokana na watu ambao wako wanalalamika, especially mitaani kwetu huku bushibushi huku watu wanalalamika sana kwamba kuna baadhi ya watu wameshindwa kujizuia, swala ambalo linafanya wenzao wakereke, jambo ambalo na hizi sio zuri sana. Mbosso Khan like that way the big boss Chibu Dangote naye ameachia maneno yale ambayo ameamua kuyaachia. I guess it is the right time kuhakikisha kwamba unapata pia airtime ya kwako na unapita kwenye ile page ambayo ni ya ukurasa mama zaidi. Na kama hujaisikiliza hii nyimbo unaweza ukapata airtime pia ukaenda ukaisikiliza, na mwisho wa siku pia ukaacha comment, yani drop comment yako hapa kwenye upande wa comment section. HBS Billion, I'm out and utakie time njema tu.
Moyo, moyo, moyo unanikondesha sababu ya Mustafa, mimi silali na kesha, moyo tulizana, moyo tulizana, moyo tulizana na moyo tuliza, moyo, moyo, moyo unanikondesha sababu ya Mustafa, mimi silali na kesha, moyo tulizana, moyo tulizana, moyo tulizana na moyo tuliza, moyo, moyo, moyo unanikondesha sababu ya Mustafa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.